Na mwalimu yake Koeshi yuko hapa. Koeshi, kwanza naomba ukaribie, kwa sababu huyu jamaa ambaye anasimama kutoa mada lazima arudishe kanzu ile alikuwa amepata msikitini. Akurudishie kanzu hapa, hatumwachi aje kuvaa misutisuti hapa. Kanzu lazima akurudishie, urudishe msikitini. So mchungaji, ungeomba jua mvua isimame kidogo. Unajua hiyo maoni inatoka kwenu nyinyi, ndio mna hiyo maono ya kusimamisha mivua, jua na nini. Sisi maombi yetu ni ile ya kawaida tu, yenu ndio ya kusimamisha majua ama nini? So, tunashukuru sana. Kwa hivyo Koeshi, usiwe bali, maana natarajia kwamba wewe ndiye utakaye rudi nyuma ya mwanafunzi wako Muhammad Elias. Ulikuwa umemsilimisha,
Kwa hivyo umekubali kurudi katika Uislamu na kuendelea katika Uislamu wako, ama pengine pia vile vile unapima pengine wedha, wacha rudi katika Uislamu kidogo, pengine hali yangu isipokuwa nzuri tena rudi katika upande wa Kristo. Hebu tueleze kidogo.
No.
Kwa hivyo, je, uko tayari wewe kuwa ushahadia, uko tayari kusilimu?
Niko tayari kabisa.
Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Namuomba Sheikh atakuja.
Ashhadu an la
Ashhadu an la
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
I bear witness there is no God but Allah, and I bear witness that the Prophet Muhammad is a messenger of Allah.
I bear witness there is no God but Allah, and I bear witness that Prophet Muhammad is a messenger of Allah.
Takbir.
Lakini alidhani kwamba kwa sababu pengine katika Uislamu natembea na gari, alidhani atapata gari, akakuta korona iliharibu kila kitu, so akabaki tu hivyo jaja. So utarudi, utakaribia ili hoja atakazozitoa utakuwa nyuma yake, Mungu akipenda. Na tuombe. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuongoze sote katika njia iliyonyooka, sio njia ya wale aliyowakasirikia ama njia ya wale waliodhulumu nafsi zao. Amin, amin, amin.
Haya, Mohamed Elias, karibu kwa mada dakika 20.
Kama Kristo hakufufuka,
Kama Kristo hakufufuka,
basi kuhubiri kwetu ni bure na imani yenu ni bure.
kuhubiri kwetu ni bure na imani yetu itakuwa bure. Lakini kama Kristo hakufufuka katika wafu, imani yetu ingekuwa tu bure. Lakini kwa sababu imani yetu imejengwa juu ya kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndio maana tukaweka mada siku ya leo inayoulizwa, je, Yesu alikufa msalabani na akafufuka? Ndio mada ya siku ya leo. Sasa msalaba wa Yesu inamaanisha nini? Sisi kama ambao tulioamini tunazungumzia nini? Je, tunazungumzia ambao ama tunazungumzia nini tunapozungumzia msalaba? Wakorintho wa kwanza 1 aya ya 18.
1:18 Wakorintho wa kwanza inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tuliookolewa
Naam. Kwa wale wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu za Mungu.
ni nguvu ya Mungu.
Kwa hivyo tukizungumzia msalaba tunazungumzia neno, si mbao. Hatuzungumzii nini mbao ama ya kuchora, lakini tunazungumzia neno msalaba. Na je, tunauliza hii neno msalaba ama nini kufa na kufufuka kwa Yesu lilikujaje? Ni jambo ambalo lilitokea ghafla ama Mungu alikuwa analijua tangu mwanzo na manabii wake? Tusafiri katika kitabu cha Matendo ya Mitume kwanza 2 aya yake 23.
2:23 Matendo ya Mitume. Mtu huyo alipotolewa kwa shauri la Mungu lililokusudiwa na kwa kujua kwake tangu zamani, nyinyi mkamsulubisha.
Mtu huyu safi. Naam. Kwa hivyo Yesu kusulubiwa kwake ni neno lililokusudiwa, na kama ni neno lililokusudiwa na Mungu, Mungu kama kuna jambo ambalo atatenda atafanyaje? Amosi 3:7.
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu hawezi fanya jambo lolote watumishi wake. Naam. Kwa hivyo Mungu hawezi fanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake, siri yake. Sasa tuulize Yesu kwa habari za kifo chako na kufufuka kwako, nani manabii wepi ambao wanajua wanasemaje? Kitabu cha Luka Injili 24 aya yake 44.
Luka 24:44.
Yaani mtu akitoka tu Uislamu ni vita kati ya Uislamu na Ukristo.
Kuna hasira atashindwa kuhubiri bana.
Wameshasikia.
Mungu wao anapiganiwa na upanga huyo. Hawezi hubiria mtu, ni lazima ni upanga hawa.
Wamesikia mwalimu, achana nao.
Haya, endelee.
Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa
Naam. Safi. Aha. Naam. Ya kwamba Yesu anasema lazima yatimizwe yote aliyoandikiwa
katika Taurati ya Musa
katika Taurati ya Musa
na katika manabii na Zaburi.
na katika manabii na Zaburi. Kwa hivyo kwanza tuangalie Taurati ya Musa inasemaje kuhusu kifo cha Yesu. Mwalimu upo?
Niko
Hesabu 21:8.
21:8 kitabu ni cha Hesabu.
Safi.
Biblia inasema hivi
Inasemaje?
21:8. Nimefika mahali hapo.
Hesabu 21:8.
Inasema hivi katika 21:8 kitabu ni cha Hesabu.
Safiri.
Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitizamapo ataishi.
Naam. Safi. Aha. Aha. Kwa hiyo huyo ni Musa anasema hivi. Sasa tuulize hiyo nini Biblia. Hayo maneno au utabiri ulikuwa unalenga nani? Tabiri katika kitabu Yohana Injili 3 yake ya 14.
3:14 kitabu ni cha Yohana Injili inasema hivi, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa.
Safi. Nasemaje? Naam. Kwa hivyo Musa kuweka nyoka vile alinua nyoka jangwani ilikuwa ni utabiri wa Yesu Kristo kuwekwa kutundikwa juu ya msalaba. Sasa ametuambia tuulize nini na Zaburi. Tabiri katika kitabu cha Zaburi 22 yake ya kwanza, na zikibaki dakika
Tosha, tosha, kuna kitu
22:1
5 naomba mwalimu anijulishe. 22 yake ya kwanza, Zaburi Injili.
inasema hivi katika kitabu cha Zaburi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Safi. Aha, hapo Daudi amesema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini ukichunguza katika lifetime ya Nabii Daudi hakuna mahali ambapo alibanwa akatamka maneno haya, lakini yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yanalenga nani? Mathayo Injili 27 aya yake 46.
27:46.
Safi safi.
Biblia inasema hivi
Naam.
na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na kama saa 9. Aha. Eloi, Eloi. Naam. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo hata yale maneno ambayo yako katika kitabu cha Zaburi yalikuwa bado yanalenga Yesu Kristo. Sasa tukaambiwa hata manabii, tuulize nabii mmoja hapo nitoke twende kwingine. Isaya 53 yake ya 12.
53:12 inasema hivi katika 53:12, kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanywa nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa,
Safi. Aha. Kwa hiyo aha. Safi. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi.
Walakini kwa hivyo alihesabiwa, yani Alihesabiwa na wale ambao wakosao, na bado akachukua dhambi za watu wengine. Sasa tunauliza Biblia, huyu ambao alisulubisha ama anahesabiwa pamoja na wakosao ni nani? Tusafiri mwalimu wangu katika kitabu cha Luka Injili 22 aya yake ya 37.
22:37, kitabu ni cha Luka.
Luka Injili. Safi.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa nawaambia hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu,
Naam. Aha. Safi. Ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu kwa sababu aha.
kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake.
Safi. Kwa hivyo Yesu ndiye alifanyaje? Alihesabiwa pamoja na wahalifu ama wakosao, na bado Yesu huyo huyo ndiyo anayebeba dhambi za watu wengine. Kwa sababu gani? Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 aya yake ya 3.
15 aya ya 3, kitabu ni cha Wakorinto.
Safi. Wa kwanza.
Inasema hivi,
Yaani mtu atakuja hapa akose hoja, ataanza oh, au walikuwa Waislamu. Oh, hapa tunataka hoja. Safiri.
tumewazoea hawana jipya.
Tunataka hoja hapa, marudi kotini.
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Yes. Safi. Naam. Ya kuwa Kristo Yesu Kristo ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu.
kama yanenavyo
Kama
maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
safi. Ya kuwa alizikwa. Safi. Kama yanenavyo maandiko. Kwa hivyo Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ndio maana leo tunahubiri kifo na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaendelea kuuliza, tutachunguza sana Biblia, kwa Qur'ani itaguza kidogo, kwa sababu hao mabwana wanadai ya kuwa Yesu hakufa, lakini hakuna andiko hata moja ndani ya vitabu vyote, aidha Qur'ani ama Biblia, ambayo linalosema Yesu hakufa. Andiko ambayo anaweza kuja hapa ababaishe na Kristo wengine ni hapa. Wacha tupite hapo kwanza. 4 aya ya 157 Qur'ani.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Qur'ani inasema kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani kuwa ni Nabii Isa.
hawakumuua, lakini bali safi.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika hakika hiyo.
Kwa hakika hapo mwisho anasema kwa hakika hawakumuua kabisa. Kwa hivyo wanasema wama kataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Hayo ni maneno naweza kubaliana nayo kwa kipengele fulani, alafu kwingine nikatai. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mayahudi ambao walikuwa kwa wakati wa Yesu Kristo walienda walikuwa wakati wa Muhammad walienda kwake wakamwambia tutakuua kama vile tulivyoua na nini Yesu. Na hao kwa kweli hawakumuua. Hawa Mayahudi hawa kwa kweli hawakumuua. Lakini hoja yetu, je, Yesu alikufa? Mwalimu, wacha tuchunguze maandiko.
Niko
Mathayo Injili 16 aya yake 21.
16:21, kitabu ni cha Mathayo.
Safi. Wacha sisi tutoe maandiko, yeye akuja hapa alalamike.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Safi. Naam. Safi. Aha. Na siku ya tatu, na siku ya tatu kufufuka.
Petro akamchukua.
Kwa hivyo Yesu ameshatabiri ya kwamba atakufa na baadaye atafufuka. Dakika 5 zimesalia. Wacha tuulize wakati, je, hayo maneno Yesu ambaye alisema yalitimia? Na sijui tuanzie Qur'ani ama tuanzie Biblia kwanza hapa kwa hizi dakika 5. Wacha tuende kwa Qur'ani kwanza. Qur'ani 19 aya yake ya 33.
Inasema, amani iko juu yangu
Wanasema Waislamu wanaamini ya kwamba muujiza ambao Yesu alifanya wa kwanza kabisa ni kuongea akiwa mtoto. Alisemaje?
Amani iko juu yangu
Sema amani iko juu yangu siku nitakayozaliwa
siku nitakayozaliwa, siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai tena.
na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa niwe kuwa nini hai tena. Kwa hivyo Yesu hapo kwa Qur'ani anasema amani iko juu yangu siku aliyozaliwa past tense, na siku atakaye kufa, kwa sababu alikuwa bado hajakufa, akasema na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kwa wafu. Tuulize kama maneno yalitimia ndani ya Qur'an. Kwanza twende katika Qur'an Surat Maida 5:117. Farsi.
5:117
Naam.
inasema hivi katika 5:117 kitabu ni cha Qur'ani.
Nasemaje? Safi.
Nimefika mahali hapo.
Safiri. Nasemaje?
Inasema hivi 5:117.
Aha. 50:17.
Aya, nimefika. Inasema sikuambia lolote ila ulioniamrisha, nayo ni mwabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Aha. Sikuambia lolote. Aha. Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi.
Na mimi nilikuwa shahidi juu yao
Na mimi Yesu anasema, anaambia Allah, na mimi nilikuwa shahidi juu yao.
nilipokuwa nao, na uliponifisha, na uliponifisha, na uliponifisha.
Na ulipo na walipo. Basi kwa hivyo kwa mujibu wa Qur'ani, Allah mwenyewe ndiye aliyemfisha Yesu. Ndio maana Mayahudi wanaambiwa hawakumuua wala hawakumsulubu. Ni kweli kwa mujibu wa Qur'ani Allah mwenyewe kamuua Yesu. Kwa sababu gani? 3:54, tuanzie hapo.
Inasema na makafiri walipanga mpango,
3:54. Makafiri walipanga mpango
na Mwenyezi Mungu akapanga mpango,
na Allah akapanga mpango, na Allah
na Mwenyezi Mungu ndiye mbora katika wenye kupanga.
ndiye mbora katika wenye kupanga. Kwa hivyo makafiri walipanga, Mayahudi walipanga kumuua Yesu na Allah akapanga, lakini ya makafiri haikufaulu, ya Allah ndiyo ilifaulu. Kwa sababu gani? Ndio mbora kupanga. Sasa tumuulize, je, wewe ndio ulimuua Yesu ama makafiri hawa ndio walimuua? 3:55.
Pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha
Alisemaje? Ewe Isa, inni mutawafika
na nitakunyanyua kwangu
wa rafi'uka ilayya.
na nitakutakasa
Kwa hivyo Mungu anasema nitakufisha kwanza na nitakufanyaje?
na nitakunyanyua kwangu.
Waislamu wote wanaamini kwamba Yesu sahi yako juu, lakini wanasema alienda mzima mzima. Wanasema Qur'an upside down, kwa sababu Qur'an imeanzia nitakufisha, nitakunyanyua kwangu. Tunaendelea kuuliza Qur'ani. Kwanza hao Waislamu wanapokataa kifo cha Yesu Kristo, nini ambao wanadanganya tu watu? Twende katika Qur'an sura Al-Anbiya 16, Qur'an 16 aya yake 25.
16:25 inasema hivi,
Tusafiri kwa Biblia, maandiko yamejaa Yesu alikufa na akafufuka, na tukiamua kutoka yote yatajaa. Twende vitu.
wanapoteza watu hivi
Hao Waislamu wanapoteza watu hivi
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili
ili wabebe mizigo ya madhambi yao kamili siku ya Kiyama.
siku ya Kiyama, na pia sehemu ya mizigo ya wale wanaowapoteza bila ya kuwa na ilmu, hao wanaowapoteza.
Hao wanapoteza tu watu ya kwamba wabebe mizigo yao wenyewe. Nani anayefaa kubeba mizigo? Mathayo 11 aya yake 28.
Njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Safi. Naam. Nami nitafanyaje?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Sasa tunaendelea kuuliza Qur'an. Ili Yesu tuamini kwa kweli Yesu alikufa na akafufuka kwa kauli ya Qur'ani, Twende katika kitabu cha Qur'ani 3:183.
3:183 inasema hivi katika 3:183
Tuanzie hapo. Nasemaje? Naam.
inasema,
Nasemaje? Haraka haraka.
nimefika, inasema wale waliosema Mwenyezi Mungu tuahidi ya kwamba
Naam. Naam.
tusiamini mitume yoyote mpaka atuletee kafara ambayo huliwa na moto.
Safi.
Sema, waliwafikieni mitume kabla yangu
Waliwafikia mitume kabla yangu kwa hoja zilizo wazi na kwa haya.
kwa hoja zilizo wazi, na kwa haya mnayosema, basi mbona mliwaua?
Kwa hivyo wale mitume ambao walikuwa na hoja zilizo wazi wazi.
Zilizo wazi.
Tuulize Yesu kama alipewa hoja zilizo wazi. Oh, muda msalia. Kwa hivyo tutapatana baadaye. Na nashukuru sana mwalimu kwanza.
Haya, nashukuru kwa mada. Mwalimu wa kwanza ameshapeleka dakika zake 20. Naomba mwalimu wa upande wa pili dakika zako 20.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na wale bado hawajabahatika kwa Uislamu, basi ningependa kusema amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Kwanza kabisa natumai pengine somo la siku ya leo ni kuhusu msalaba. Lakini nilipokuwa kwenye gari nimesikia huyu bwana akilalamika ya kuwa na kanzu nyingi sana. Hizo kanzu ningependa tuzione, ingekuwa ni muhimu sana. Kwa hivyo nagusia habari zake pengine baadaye kidogo, lakini wacha niingie katika mada. Kwanza kabisa nimejaribu kunukuu aya alizozitumia katika somo la msalaba. Ametumia aya zaidi ya 25. Lakini hakuna aya moja iliyothibitisha kwamba Yesu kafa kwa ajili ya dhambi zake. Amekimbia akakimbia kwenye kitabu cha Qur'ani. Kwanza kabisa nimesikitika kwa maana kuna aya ya Qur'ani Yesu aliposema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Sasa andiko linasemaje kwanza? Hebu kwenda kwenye Qur'ani 19 aya 33.
Qur'ani 19 aya 33 inasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa,
Ndiyo. Sasa walisema siku nitakayozaliwa. Yaani aya, mnaposoma aya jaribu kuangalia msomaji anapokuwa pale. Mimi nilikuwa namsikiza, niko pale kwenye gari. Anasema na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa. Amerudia.
na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Si siku nitakayozaliwa, siku niliyozaliwa.
na siku nitakayokufa,
Amekufa ama siku atakayokufa?
atakayokufa bado
Kumbe bado. Na hii Qur'an tunayosoma sasa hivi, kumbe Yesu anasema na siku atakayo maliza.
kufa, na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
Na siku atakayofufuliwa kuwa hai. Hayo yote bado maandiko yameelezea siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai, si siku niliyofufuliwa kuwa hai. Kwa hivyo kidogo naona wamepinda mambo hapo hapo habari. Alafu jambo moja, aya wamependa kutumia sana katika Wakorintho wa kwanza 1:18, wametumia sana aya hii wakifikiri pengine aya hii iko upande wao, lakini andiko linasemaje? Hebu teremka.
Wakorintho wa kwanza 1:18 inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 1:18 kabisa, vizuri kabisa.
Ndiyo. Ndiyo. Nakupata. Ndiyo.
Nafika saa hii tu. Inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi
Ndiyo. Ndiyo. Bali kwetu sisi na
tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
za nani? Bali kwetu sisi tunaokolewa na msalaba au tunaokolewa na nguvu za Mungu?
Nguvu ya Mungu.
Au sio msalaba?
Hamna kitu kama msalaba.
Jamani, andiko msome vizuri. Na si, andiko liko wazi kabisa. Kwa hivyo Waislamu tumesimama na habari ya kwamba Yesu Nabii Isa alayhi salam hakufa. Ndio mimi nikasema aya alizotumia huyu bwana ni aya nyingi sana. Lakini katika hali ukiona aya hii wanasema soma Farsi, soma fulani, lakini hebu soma Farsi Qur'ani 3:55. Mwenyezi Mungu anasemaje?
3:55.
Unajua Muislamu akianza kutoa mada Wanatumatuma wale vijana wasiokuwa na akili kidogo waanze kuleta fujo. Mbona wakati mwalimu wa Kikristo akitoa mada alikuwa ametulia huyu bwana? Kwani hiyo jini najua Muislamu akitoa mada. Hebu teremka.
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Yesu,
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
hawatakuwa hao maadui,
hawatakuwa hao maadui. Teremka.
na nitakuleta kwangu na nitakutakasa na wale
Ndiyo. Nitakuleta kwangu, nitakutakasa na wale wamefanyaje?
waliokufuru
Kwa hivyo kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anasema hawatafanyaje?
hawatamuua, hawatamdhuru.
Hawatamua hao maadui. Sasa wakasema ya kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango zaidi. Qur'ani 3:50. Hebu teremka.
Qur'ani 3:50.
Hebu sikiza vioja mahakamani. Teremka.
3:50 Qur'ani. Na nitakuwa msadikishaji.
3:50 Qur'ani.
Ndio hiyo nasoma 3:50.
Hebu rudia. Nenda hapo kwenye 3:50.
Inasema na nitakuwa msadikishaji wa yale waliokuwa kabla yako.
Yaani Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupendua hila.
Mwenyezi Mungu ni mbora kupindua hila za Mayahudi.
3:55 hapo. 54 hadi 55 nakumbuka.
Inasema na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu hakuna mwalimu yote atakuja hapa na kitu profession, pengine atakosea aya kwa namba moja au namba mbili. Sasa mwalimu wa Kiislamu akikosea aya moja kwa namba, watu wengine wanacheka, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kuna kitu kimoja ndaelezea baadaye, kitu twende na Mwenyezi Mungu afanyaje?
Na Mayahudi walifanya hila na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao. Na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa kupindua hila za watu wabaya.
Ndio. Na Mwenyezi Mungu akapindua hila zao, na Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua hila. Ni hila gani Mwenyezi Mungu alizopindua? Zaburi 26. Ni hila gani ambayo kwamba Mungu alizipindua hila hizo? Hebu soma maandiko.
Zaburi 26.
Ndio.
Zaburi 20 mstari wake wa 6.
Ndio.
Inasema hivi, Zaburi 26.
Ndio.
Zaburi 26.
Teremka mwanangu.
Nishafika.
Sasa hebu tuangalie ni hila gani Mungu ni mbora wa kupindua hila, ni hila gani? Teremka.
Sasa najua kuwa Bwana
Sasa najua ya kuwa Bwana
ameokoa
alimwokoa nani? Kumbe Mwenyezi Mungu ni mbora wa kupindua. Kumbe Mwenyezi Mungu alimuinua, Mwenyezi Mungu alimuokoa nani?
Masihi wake.
Ala, kumbe kiwa Mungu alimuokoa Masihi, Mungu angependa Yesu aweze kufa. Qur'ani 4:57. Maandiko yanasemaje?
Qur'ani 457.
Ametoa aya nyingi, lakini aya zake naziona hazina kazi, hazina msingi. Hebu teremka.
Inasema hivi, 457 Qur'ani takatifu.
Ndio. Inasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu.
Ndio. Nani? Tulia. Kwanza kabisa andiko la Qur'ani imeelezea, na ndio wakawa wanasoma hapa Qur'ani kila wakati. Mwenyezi Mungu anasema, anarudia andiko anasemaje?
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walibabaishia mtu mwingine Nabii Isa.
Ndio. Ndio. Wala bali wakamdhani maliza.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio. Maliza.
Wao kabisa hawana yakini juu ya jambo hili la kuwa kweli wamemuua Nabii Isa, isipokuwa wanafuata dhana tu, na kwa yakini hawakumuua.
Ndio. Maliza. Teremka chini. Maliza. Na kwa yakini jamani hawakumua. Sasa mimi nashangaa Wakristo wanapoona kuna aya zilizosema ya kwamba Mwenyezi Mungu yani hawakumua, wanasema kweli wanadamu hawakumua Yesu, lakini aliyemuua Yesu ni Mungu. Sasa jamani, Mungu alimchukua Yesu akamtundika juu ya msalaba, hii si msiba? Yaani wanasema ya kwamba Yesu kauawa na Mungu, si wanadamu kamuua. Sasa mimi nashangaa tunamuona Yesu msalabani, aliyempandisha Yesu msalabani kwa imani yenu, si imani yetu. Kwa imani yenu tunamuona Yesu msalabani. Aliyempandisha msalabani, je, ni Mungu ama ni wanadamu? Kwa maana wanasema hawakumuua. Wanakubaliana na Qur'ani ya kwamba Yesu wanadamu hawakumuua, lakini aliyemuua ni Mungu. Sasa msiba kabisa, yaani jambo ambalo kwamba haliingii kwenye akili. Ndio unaona kuwa Muislamu ni neema. Unaona kuwa Muislamu ni neema kabisa. Je, kwa nini Waislamu wanapinga kifo cha Yesu ama wanapinga Yesu kufa msalabani? Yesu mtume wa Kristo ni Paulo. Wakaungana na Paulo katika jambo hili la kusema kwamba Yesu kafa. Mwalimu inabidi achukue kitabu kidogo afunike, sio kamera, sio?
13 Galatia inasemaje?
Wagalatia
Wakristo walikubaliana kwa jambo hili la Yesu kufa msalabani, wakakubali Yesu kabeba laana. Galatia 3 mstari wa 13. Teremka.
3:13. Inasema hivi 3:13 Wagalatia.
Ndiyo.
Inasema Wagalatia 3:13 nimeshafika.
Umefika? Ndiyo.
3:13. Inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati,
Ndiyo. Sasa Paulo pamoja na Wakristo waliokubaliana na kifo cha Yesu msalabani wanaripoti wakisema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Maliza.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Kwa kuwa Kristo alilaaniwa kwa ajili yetu, kwa kuwa Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Yaani wewe una baraka, Kristo laaniwe. Teremka.
Maana inasema
Ndiyo.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti.
Maana imeandikwaje? Ndiyo. Amelaaniwa kila mtu, na Yesu ni mtu. Amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Kwa hivyo huyu aliyemo msalabani Yesu wenu sio Yesu wa Waislamu, hapana. Yesu wenu ana laana na siku ya mwisho jikoni. Kwa maana jamani, sasa hivi mzinifu akizini, Jumapili anakwenda kanisani anasema Yesu alibeba. Mwizi akiiba, Jumapili akienda kanisani anasema Yesu alibeba. Jamani, ni msiba. Yaani Yesu amekuwa roli ya manispaa kukusanya takataka zote azibebe yeye. Huo ni msiba. Na ndio maana Yesu akasema, maandiko akasemaje? Galatia 5:6. Tunaanza pale taratibu taratibu tu.
Wagalatia 5:6.
Nimeona aya alizozitoa mwalimu huyu ni mwanafunzi alafu bado hajaweza kujikimu. Kwa maana kwa mfano leo Dasha akifa, Dasha akakufa, pengine huyu bwana atahangaika sana. Atarudi msikitini, msikiti tutamfukuza. Teremka.
Wagalatia 5:6.
Inasemaje?
Maana katika Kristo Yesu.
6:5.
6:5.
Ndiyo.
Inasema hivi 6:5. Maana kila mtu atajichukua furushi lake mwenyewe
Kwa maana kila mtu atachukua furushi lake. Na hao kanisani wimbo akisema, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho, siku hiyo ikifika.
mwenyewe
Kwa hivyo siku ikifika, kila mtu anachukua mzigo wake Sasa jamani, mzigo gani aliobeba Yesu na mzigo gani ambao kwamba utabeba mwenyewe?
mwenyewe.
Kwa hiyo utajaza mwenyewe. Kwa hiyo maandiko yako wazi ya kwamba huyu Yesu hakufa msalabani, na ndiposa Yesu anasemaje 7:33 Yohana.
7:33 Yohana.
Na kama alivyotangaza Yusufu kwamba hatuna chuki, hatuna chuki sijui na wahubiri wa Kikristo, hatuna chuki, lakini tuna chuki na watu ambao kwamba wanachezea dini ya Mungu, watu ambao kwamba leo njaa ndio inawapeleka. Mtu akisikia njaa anasema acha niende msikitini nidanganyane ya kwamba mimi nataka kusilimu, nataka kuwa Muislamu, ili apate hela kidogo angalau ajikimu haja. Akiona mambo yanakwenda mbaya anakwenda kanisani, anadanganya kanisani, jamani, mimi nataka kuokoka, nataka kumfuata Yesu. Kuna wahubiri wawili wa Kikristo ambao kwamba imani zao hata mimi nashaka na wao kuwa katika Kristo. Kwa maana naona hawa lazima kuna kazi maalum. Mwingine naye alipata contract akiwa Narok, akagusia gusia hizo habari, baada ya contract kuisha akarudi kwa Uislamu ECD kule. Karudi kwa Uislamu. Sasa kidogo kuona Uislamu nao pia vile vile, sisi tunakuja kwa Uislamu tukupe pesa, sisi tunakuja kwa Uislamu tukupembeleze. Uislamu si dini ya kuungana ungana bana. Ima ufuate ama usifuate, shauri yako. Wewe nyinyi endeleeni kucheza karata, sisi tunawaangalia tu. Leo kuwa Muislamu, kesho rudi katika Kristo. Lakini tunajua ni tumbo. Unaona? Na wanaofanya hivi ukiwaangalia sana hawatoki katika maeneo ya Kenya, wanatoka maeneo mengine mengine tu. Kumaanisha kule walikotoka kuna mengi waliyafanya zaidi ya hayo. Kwa hivyo mabwana kama hawa ni kuangalia sana, ni kuangalia sana. Si unasema fulani amesilimu, fulani amekuwa Mkristo bwana, fulani ni Mkristo. Huyo bwana mara na swali na kanisa usiku, kama kuna mwingine alitoka West Pokot akasema yeye amekuja kubatizwa hapa Central SDA. Baadaye kidogo namuona nasikia yuko msikitini kule sehemu za Pokot. Sasa nashangaa mbona mtu asiwe na msimamo? Amantu billahi tu mastakama, watu waamini Mwenyezi Mungu na wawe na msimamo, si mara mguu mmoja yuko huku, mara mguu mmoja yuko huku. Ndio kwa maana tukasema kanzu rudisha, na pia vile vile 914 ya imamu rudisha. Teremka.
Imetosha.
Teremka.
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha nenda zangu kwa kile aliyenipeleka, mtanitafuta wala hamtaniona tena.
Ndio. Maliza. Ndio. Wala jamani, Yesu anasema bado kitambo kidogo niko pamoja nanyi, mtanitafuta wala hamtaniona, nami Yesu nilipo nyinyi hamwezi kuja, nyinyi hamwezi kuja.
Hamwezi.
Kwa hivyo pale alipo Yesu jamani, aliyekwenda akamkamata ili kumsulubisha ama kumtundika juu ya mti nani?
Unaona bana eh?
Kabisa.
Maandiko yameelezea wazi, sisi Waislamu tuna imani ya kwamba Yesu hakufa na Yesu atarudi na atakufa kama watu wengine na atahesabiwa kama watu wengine, sio mimi nimesema. Na si kwamba atafufuliwa Yesu na mimi nafufuliwa pia vile vile. Wakolosai 3:3, teremka nayo andiko langu la mwisho.
Wakolosai. Nasikia uko na dakika 5.
Kwa hiyo niambia ndio nakwisha.
Ai 15 kwani anaita 15 na ule 20? 20. Ah, hii ni 15 minutes baba.
Ulikuwa umeweka stopwatch?
Hii stopwatch hapa.
Ukiona shindano ikiingia tulia tu. Walimu washafika. Mimi nimeitwa alafu tingisa. Ama una habari, dacha ananijua. Teremka.
Wakolosai 3:3.
3:3.
Hajakujua.
Hana habari. Mimi naomba mamurtadi wote jikoni. Teremka.
Wakolosai 3:3.
3:3.
Nafika mwalimu.
Teremka haraka haraka.
Leta vitabu hapa mpya mpya. Wakolosai 3:3.
3:3. Ndio.
Inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu mmefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Ndio. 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 Sasa Wakristo wanaambiwa mlikufa na uhai wenu umefichwa ndani ya Kristo, ndani ya Mungu. Teremka.
Anasema Kristo atakapofufuliwa
Ndio. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi
aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu wa Mungu. Yaani sisi wa Kristo, yani wa Kristo watafufuliwa pamoja na Kristo wakati huo siku ya kiyama. Sasa mimi nashangaa huyu Yesu aliyefufuka akarudi akafa tena, itakuwa ama alikufa tena akarudi akafufuka? Ndio maandiko yanasemaje? Wakorintho wa kwanza 15:15
Wakorintho wa kwanza 15:15.
inasemaje?
Inasema hivi 15:15 Wakorintho wa kwanza.
Inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, nimefika 15:15.
Teremka. Chairman, isije nikawa tumekudhulumu bwana. Kama time yako imekwisha unasema tu. Unajua tunaongoja leo Yusufu yuko hapa na mimi niko hapa. Tutaona habari zinakwendaje.
Inasema naam, nasi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
Ndio. Naam. Na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
kwa maana tulimshuhudia Mungu kwa kuwa alimfufua Kristo
ambaye tumemshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
ambaye hakumfufua, hakumfufua,
ambaye hakufanyaje? Kumbe maandiko ya Biblia inasema Yesu hakufanyaje?
hakufufuliwa,
Ana na wale wanaotegemea kifo na yani kufa na kufufuka kwa Yesu ndio wameokolewa. Yesu kumbe hakufanyaje?
hakufufuka.
Jamani, msiba. Alafu jambo lingine mimi hushangaa sana. Pastor anahubiri Jumamosi ya kwanza ama Jumapili ya kwanza anahubiri ya kwamba ukimkiri Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yako utaokoka. Yaani ukiamini Yesu alikufa pale msalabani, yani umeokoka. Kisha Jumapili ya pili anasema kila mtu atauchukua mzigo wake. Sasa ni mzigo gani Yesu aliuchukua na mzigo gani ambao kwamba kila mtu ataweza kuchukua? Kwa hiyo dakika ambazo kwamba zinakuja za 10, hizo 10 za mwisho tunawasubiri sasa walete hao vijana wachanga wachanga hao vijana au mwalimu mwenyewe ndo anapanga, tunawasubiri tu.